Okay, mambo vipi? Tunaweza kusema sasa hili dili la Clement Mzize kuondoka ndani ya kikosi ya Young Africans limekufa rasmi. Hii inaweza ikawa si taarifa nzuri kusikiliza kwa Mtanzania yoyote ile na mwana Young Africans pengine ambaye alikuwa anataka Clement Mzize aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa mujibu wa Farahani anasema, kwa mujibu wa tetesi nilizozipata kutoka kwa mtu wa karibu wa Clement Mzize ni kuwa nyota huyo bado yupo sana Jangwani na kuwa ameongezewa mshahara jumlisha na marupurupu, huku siku chache nyuma alionekana kwenye showroom ya magari ikisemekana Yanga imemzawadia pia gari jipya nyota huyo wa kimataifa Tanzania. Ni taarifa za awali na bado yupo kwenye makutano ya Twiga na Jangwani. Lakini baadaye Farahani huyo huyo akarudi akasema, tetesi kutoka kwenye chanzo changu ni kwa klabu ya Yanga imeboresha masilahi ya mchezaji Clement Mzize ambapo anapokea mshahara mara tatu ya ule wa mwanzo. Ikumbukwe Clement alisaini kandarasi ya miaka 3 na Yanga nchini Afrika Kusini, ambapo pia katika marekebisho ya kimkataba nyota huyo alikabidhiwa kwa Yanga kama zawadi kutoka mwanachama wa klabu hiyo mkoani Iringa. Amepewa pia gari aina ya Aria new model nyeupe na ni sehemu ya maboresho hayo ili kuendelea kudumu pale Jangwani. So kama ulidhani labda Clement Mzize ataondoka ndani ya kikosi ya Young Africans, let me tell you kwamba pole, mshahara wake sasa, hii nilikuwa ni nasoma kwa mujibu wa Farahani, lakini vyanzo ambavyo ni vya kuaminika vimenieleza kwamba Clement Mzize atakuwa analipwa kiasi cha milioni 40 kwa mwezi. Amepewa marupurupu mengi, lakini pia ikiwemo kuwa niseme ni kama kuwa ambassador wa GSM, ambapo kwa mwezi ukichukulia na yale marupurupu na vitu kama hivyo anaweza kutengeneza almost kama milioni 45 mpaka 50 kwa mwezi. So ye mwenyewe mchezaji Clement Mzize amechagua kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans, kitu ambacho kimsingi binafsi kinaweza kisiwe kizuri kwa wale ambao walitarajia angeondoka, lakini ni kizuri kwa mchezaji kwa sababu ashajihakikishia nafasi. Asante, bye bye.